Upendo ni jambo la msingi sana katika kuimarisha mahusiano. Na kila mtu ambaye anaingia kwenye mahusiano, yawe mahusiano ya ndoa au mahusiano ya kawaida, kitu kikubwa ambacho anatarajia ni upendo wa dhati kutoka kwa mwenza wake. Lakini mambo hugeuka pale ambapo wenza hawa upendo huegamia upande mmoja. Unakuta kama ni mwanaume au mwanamke, basi yeye ndo anajikuta mtu ambaye anatumia nguvu nyingi na muda wake kuhakikisha anampenda mwenzake. Unajikuta yeye ndo ambaye anapiga simu sana, utajikuta yeye ndo ambaye anaonyesha kujali sana, utajikuta yeye ndo ambaye anaumia zaidi kuhusiana na mwenzake. Kwa hiyo chochote ambacho anakuwa anakifanya, anakuwa anakifanya ili kumridhisha mwenzake. Kitu ambacho sasa huharibu mahusiano. Sasa nini ufanye endapo unapuuzwa na mwenzako, hasa kwenye swala zima la nini? La mahusiano? Zipo njia kadhaa ambazo inabidi uzifanye ili sasa wewe kuepuka hali ya kupuuzwa na mwenzako kwenye mahusiano. Jambo la kwanza, ili kuepuka kupuuzwa na mwenzako, hakikisha unatafuta hali ya utulivu. Unapoona kwamba pengine mwenza wako hakupi muda, hakujali na wala haonyeshi namna gani anajali zile hisia zako, maanake anakupuuza kihisia. Kitu cha kwanza, hakikisha unajenga hali ya utulivu. Jenga hali ya utulivu kiasi kwamba usiwe na papara. Umeshajua kabisa mwenzako hakupendi kama jinsi ambavyo unampenda wewe, mwenzako hakujali kama jinsi ambavyo anakujali wewe, na umefikia kwenye hatua ambayo unapitia hali ya maumivu sana. Hakikisha unatengeneza muda wa utulivu. Tafuta muda wa utulivu ili upate nafasi ya kujitafuta wewe mwenyewe, ukusanye nguvu kwa ajili yako wewe mwenyewe, utafute maana halisi ambayo wewe sasa inaweza ikakupelekea ukaanza kufurahia. Kwa hiyo unapotafuta utulivu itakusaidia wewe kuepuka kufanya maamuzi ambayo yanaweza yakahatarisha mahusiano yako. Kwa hiyo ukishapata hali ya utulivu, basi hiyo ni hatua ya kwanza ya kujiimarisha wewe, hasa ambapo upo kwenye mahusiano ambayo unapuuzwa hisia zako. Jambo la pili, hakikisha unaepuka kulazimisha mawasiliano ya mara kwa mara. Umeshajua mwenzako hakupendi, mwenzako anakupuuza na hajali hisia zako kama jinsi ambavyo wewe unamuonyesha hisia zako za upendo. Sasa hakikisha unaepuka hiyo hali ya kuwasiliana. Kile kitendo cha kuwa pengine unakuwa muda mwingi unatafuta simu, jaribu kumpigia, kumtumia message za mara kwa mara, kumbembeleza, kumlazimisha aone kiasi gani unampenda. Epuka hayo mawasiliano ya mara kwa mara. Epuka mawasiliano ya mara kwa mara kwa sababu gani? Yatakuingiza kwenye hali ya maumivu. Jambo la tatu, badala ya kuwekeza nguvu kwenye kumpenda huyo mtu ambaye anakupuuza, huyo mtu ambaye hakuonyeshi upendo kama jinsi ambavyo unamuonyesha wewe, wekeza muda wako na nguvu zako kwenye kujipenda wewe mwenyewe. Umeshajua kabisa kwamba mwenzako hakupendi, mwenzako hakujali na hakupi nafasi ya wewe kuonyesha upendo, basi badala yake sasa wekeza hizo nguvu na muda wako kwenye kujijali na kujipenda wewe mwenyewe. Hii itakupa nguvu ya wewe kuanza kujiona sasa ni mtu mwenye thamani na mtu ambaye unastahili upendo wa kupendwa hata na mtu mwingine. Jambo la nne, epuka kujipa umuhimu kwenye maisha ya mwenza wako. Umeshajua kabisa mwenza wako hakupendi. Umeshajua kabisa mwenza wako anakupuuza kihisia. Kwa hiyo sasa ili wewe upate unafuu, ili wewe uepuke yale maumivu ya mara kwa mara, epuka kujipa umuhimu kwenye maisha yake. Zile simu za kuwa unampigia simu, unaanza kumpigia simu unamuuliza uko wapi, unaendeleaje, umekula, umefanyaje, na wakati yeye hakupi hiyo nafasi, epuka hizo simu za hivyo. Kile kitendo cha kuwa unawaza anaendeleaje huko alipo, anaishije, epuka hayo mawazo. Badala yake, badala ya kujipa umuhimu kwenye maisha yake, wekeza muda kwenye kujiangalia wewe mwenyewe. Ni namna gani unarudi kwenye hali ya kawaida, ni namna gani unaepuka maumivu. Lakini jambo la mwisho ambalo itakusaidia kwa wewe ambaye unaishi kwenye mahusiano ambayo unapuuzwa na uonyeshi upendo au uonyeshi upendo kama jinsi ambavyo unaonyesha wewe, ni kuhakikisha kwamba kuwa tayari kuondoka, kuwa tayari kuachilia hayo mahusiano kama hali bado inakuwa ni mbaya. Kama mwenza wako hakupi nafasi, kama mwenza wako hakujali kama jinsi ambavyo wewe unamjali, basi kuwa tayari kufanyaje?
Kuondoka. Usilazimisha mahusiano ambayo tayari imeshafikia hatua ya mwisho. Namna jinsi ambavyo alikuwa anakupenda hapo awali na sasa hivi imekuwa tofauti. Usilazimishe hayo maisha. Una nafasi ya kupenda sehemu nyingine, una nafasi ya kupata mwenza mwingine ambaye anaweza kuwa ni mzuri tena zaidi ya huyo ambaye ulikuwa unamng'ang'ania. Kwa hiyo ukiona imefikia hatua mapenzi ambayo alikuwa anakuonyesha mwenza wako, upendo aliokuwa anakuonyesha mwenza wako na namna jinsi ambavyo alikuwa anakujali imefikia hatua ya mwisho, basi jiandae kisaikolojia na tenga akili yako sasa kukubaliana na hiyo hali na uwe tayari kuondoka kwenda kuanza maisha mengine. Mimi naitwa Steven Matongo, ni mwanasaikolojia na asante kwa kunisikiliza.